Channel, karibu sana kwenye channel yangu, na siku ya leo nina furaha sana kuwaletea hii video. Na siku ya leo naenda kufanya hot oil treatment kwa nywele zangu. Hot oil treatment inasaidia sana katika ukuzaji wa nywele za kiasili, inasaidia kuzuia kukatika kwa nywele za kiasili wakati ambapo utaifanya kwa mwendelezo, na pia inasaidia katika ukuzaji wa nywele. Kwa sababu gani? Inasaidia katika huo mchakato ambao wakati unaandaa nywele yako kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuosha. Sijui kama wewe huwa unaandaa nywele yako vipi wakati ambapo unataka kuosha, kwa sababu wakati mwingine nywele itakuwa imeshikana, imechukunyata, sasa unahitaji kuiandaa vizuri. Kwa mfano kama nywele zangu sasa hivi ukiangalia zipo kavu sana, kwa hivyo zinahitaji maandalizi, na maandalizi ambayo naenda kufanya sasa hivi ni hot oil treatment, ambapo naenda kupaka haya mafuta, alafu nitafunika na shower cap hii hapa, alafu nitaacha kwa muda wa dakika kama 10 hivi, alafu nitafanya nini? Nitaenda kuosha nywele yangu. Kwa hivyo hot oil treatment inasaidia sana pia kuweza kusaidia nywele zikaweze kufyonza ule unyevu kwa wepesi sana ukifanya kwa mwendelezo. Pia ni njia rahisi sana ambayo unaweza saidia nywele ambayo ni kavu ikaweze kupata nini? Unyevu. So hot oil treatment is just an easy way, na kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu hot oil treatment, nina video ambayo nimeifanya kwenye channel yangu hapa ambayo ina maelezo ya kina kuhusu hot oil treatment. Kwa hivyo unaweza pakua tu hapa kwenye channel yangu na utapata hiyo video. Kwa hivyo acha nikaweze kuonyesha moja kwa moja jinsi ambavyo nimeandaa haya mafuta. Kwa hivyo nimechemsha maji, haya ni maji ya moto humu, alafu mafuta ndio haya, alafu nikatumbukiza humu, yamekaa hapa kwa muda wa dakika kama 10 hivi. Kwa hivyo sasa hivi haya mafuta yangu yameshapata joto ambayo nahitaji. Kwa hivyo moja kwa moja ninaenda kufanya nini? Kupaka kwenye nywele zangu, na haswa ninaenda kupaka kwenye ncha ya nywele. Unajua hizi ndizo muhimu. Wakati ambapo nywele yako inakuwa na hauoni kwamba nywele yako inakuwa, kwa sababu nywele inakuwa kila siku, na kitu ambacho kinasababisha kwamba usione nywele yako inakuwa ama imerefuka ni kwamba hizi hapa ncha za nywele zinakatika. Yaani zikiwa kavu hivi zinakatika, wakati unachana hivi zinakatika, ndio maana hauoni ule urefu wa nywele zako. Unaona kwamba nywele zako zimekakamaa, zipo tu pale pale. Kwa sababu gani? Hizi. Kwa hivyo yafaa uwe makini sana wakati ambapo unahudumia nywele zako. Ni muhimu sana ukaweze kuzipa unyevu nywele zako, haswa ncha za nywele. Sasa mimi hapa ninaenda kuhakikisha kwamba mafuta sana sana naenda kuweka kwenye ncha zangu, kwa sababu hizi ncha ndio nahisi kwamba hizi ncha ni kavu. Ninachambua, alafu sasa nikienda kuosha hii nywele itakuwa rahisi sana mimi kuiosha kwa wepesi na kwa haraka. Napata kwamba haitakatika vile jinsi ambavyo singeandaa nywele. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaweze kuandaa nywele yako wakati unaenda kufanya nini? Kuiosha. Nimesahau. Napaka alafu unaichambua kwa kutumia mikono. Mikono kuchambua.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Because I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Nywele yangu ipo tayari sasa baada ya dakika 15. Alafu sasa hivi inavyokaa ndio hivi. Hebu nione. Unaona sasa? Natumai mnaona. Naona vile ilikuwa imejisokota huku, sasa hivi hamna. Hamna kabisa. Unaona? Sasa hivi itakuwa rahisi sana mimi kuweza kuiosha nywele. Kwa hivyo na wakati wote hakikisha kwamba nywele yako unaiosha kwenye sehemu ndogo ndogo kama hizi. Unaona kama mimi nitaanza na hii sehemu, alafu nikimaliza nitaenda kwenye hii sehemu, alafu nitakuja huku, alafu nije hapa. Ni rahisi sana. Yaani hebu uwe na hulka ya kuweza kuosha nywele yako ukiwa umegawanya katika sehemu ndogo ndogo. Nakwambia hauwezi ona umuhimu wake sasa hivi, lakini ukifanya hivyo kwa mwendelezo utaona matokeo yake siku moja na utanishukuru. Alafu tena kitu kingine ni kwamba baada ya kufanya hivi ni kwamba unakuja unasuza nywele yako na maji ya moto, lakini sio moto sana. Maji tu ambayo ni ya moto lakini sio sana. Alafu sasa ukishasuza nywele yako, kitu ambacho kinafuatia ni kwamba ukaweze kuosha nywele yako na shampoo ambayo unaipenda na conditioner. Alafu mie hapa nina hii, ninaenda kuosha nywele yangu na hii hapa. Natumai mnaiona. Alafu conditioner yangu ndio hii hapa. Kwa hivyo ukifanya hivyo kwa mwendelezo, nakwambia rafiki yangu, utaona matokeo mazuri na utanishukuru. Unajua kukuza nywele ya kiasili kunahitaji uvumilivu na pia kila ambacho unakifanya, mchakato wote ambao unafanyia nywele yako inafaa ufanye kwa mwendelezo. Watu wengine hawaoni matokeo kwa sababu wanajaribu hiki, wanahisi kwamba hakifanyi, wanajaribu mara moja, wanaacha, wanaenda kwa hiki, hivyo ndio maana hauoni matokeo. Hata maishani, kile kitu chochote ambacho unakifanya, ukiwa mtu ambaye unajaribu kitu kimoja leo, biashara unashindwa, unaenda mziki, unaenda sijui labda kazi ofisini unashindwa, unaenda yani unarukaruka, hautaweza kupata matokeo mazuri, hautaweza kufanikiwa. Watu ambao wanafanikiwa ni wale ambao wanafanya jambo moja kwa mwendelezo bila kukata tamaa, wanapata matokeo mazuri. Natumai kwamba hii video imekuwa ya muhimu sana. Kwa hivyo mimi hapa naosha nywele yangu. Unaona sasa kwamba nywele yangu imeshafyonza haya mafuta vizuri. Alafu sasa nataka kuisusa sasa hivi, alafu nikaweze kuosha nywele yangu. Asante sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi sasa. Nashukuru sana. Hadi wakati mwingine. Na kama hauja subscribe kwenye channel yangu, nakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, na ukaweze kuipa hii video thumbs up, na pia usisahau kusubscribe kwa sehemu ya kengele. Sawa.
My veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I